Simba Sports Club tumewapokea almost mwezi mmoja umepita. Nasema ni jambo jema. Sisi ambao tuko kwenye mahusiano, hii ndio utekelezaji kwa vitendo diplomasia ya michezo. Itakumbukwa hata mwaka jana waliweka pre-season camping hapa Ismailia na Mwenyezi Mungu akajalia, mliona made in Ismailia. Walifanya vizuri sana na anawapongeza sana kwa hiyo hatua waliofikia. Na mara hii tumewapokea, wamekuja hapa wamekaenda Ismailia nusu na nusu wameimalizia hapa Cairo, na nimeiona timu inafanya vizuri sana. Sisi ambao tuko kwenye mahusiano, kwenye utekelezaji wa mahusiano kwenye diplomasia ya michezo, napenda niwashukuru sana uongozi wa timu ya Simba kwa maono makubwa haya ambao wanafanya, sio tu kwa mafanikio ya timu ya Simba Sports Club, ni mahusiano mazima kati ya serikali mbili, kati ya wananchi wa Tanzania na wananchi wa hapa Egypt, na wanafanya kuwa pamoja, tunakuwa kitu kimoja kupitia michezo. Kwa hiyo nasema asante sana Simba Sports Club, na muendelee kuja hapa Misri kwa kuwa facilities za michezo ni nyingi, of course ukilinganisha na maeneo mengine, lakini pia kuna utulivu na pia advancement ya hali ya kimpira hapa Misri. Mtaona ligi ya hapa Misri iko juu na timu za hapa ambazo mmeona ambazo klabu imekuwa ikijipima nao ni timu bora zaidi. Kwa hiyo nasema kupitia nafasi hii niwaalike pia vilabu vingine huko nyumbani waweze kuja kuweka kambi hapa. Na niseme kuweka kambi nje ya nchi sio swala dogo. Najua lina involve logistics nyingi, na hii ndio viashiria vya timu kubwa. Timu kubwa mara nyingi zinafanya mambo makubwa. Watanzania tuna umoja, hata tunapokuwa nje ya nchi tunakuwa ni timu moja. Nilipokuja hapa nilijitahidi kuhakikisha diaspora hapa Misri natengeneza grupu lao la WhatsApp ambako na mimi ni mlezi, lakini kupitia platform hiyo tunakuwa tunafahamishana kila timu kutoka nyumbani inapokuja hapa, na nawashukuru sana diaspora ambao wako hapa, wamekuwa wakituunga mkono sana, na ni desturi ya upendo na umoja na mshikamano tulionao wa Tanzania.